Asante sana. Mimi kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Mimi natoka Migori. Migori County constituency. Mimi nasema hivi. Mimi nikianza na hiyo mambo ya Kalonzo alikosa kuattend bipartisan meeting. Mimi nasema hivi. Kama Raila akumbali na Kalonzo pia amekosa kuingia. Sasa ulikuwa nadhani wewe nani atachea hiyo kitu? Hiyo ni deal walishapanga. Raila alimwambia leo usiende. Leo pumzika, kuna 1 2 3. Tunataka tutengeneze alafu ndio iende huko. Sasa hata ukiangalia Kimani Ichung'wah na Kalonzo, sasa walikuwa wanaenda kufanya nini? Walikuwa naenda kufanya nini huko? Watu wanasemanga mara oh, mara nini? Mara nini, mara oh. Wiki tuseme lazima respect Kalonzo. Mimi ni Mjaka na Kalonzo ni Mkamba, lakini mahali imefika, Wakamba wamesha sema mara mingi, ni mpaka siku gani? Mpaka siku gani Raila Amolo Odinga atasema ati Kalonzo tosa? Mpaka siku gani? Mimi nataka kuuliza wewe, masaa ulikuwa naoa, uliuliza baba yako? Nani aliuliza baba yake hapa akienda kuoa? Uko hapa Nairobi, ulipigia baba yako simu unamwambia mimi nimeona msichana karibu nataka kumuoa? No. Babaka alistuka akipiga simu siku unaongea wawili. Alafu ndio mtu ako na experience anatumia akili yake. Anasema huyu kijana yangu ameshika mkono ya mtu. Ndiye kama Kalonzo. Si lazima Raila Amolo Odinga aseme Kalonzo tosa. Lakini kulingana na vitu tunaona Kalonzo anafanya, Raila mwenyewe atastuka tu Kalonzo ameoa. Atasema sasa kijana, kama umeshaoa, kazi yangu ni kupea samba ende ujenge pale na uzae. Na sisi tutakubali. Lakini ule kijana yako akioa na uoni kama tumbo pia ya msichana kuji mbele, umejua pia unastuka. Utasema shida ni nini? Na juzi juzi 10 years bado sijaona msichana akitapika. Sasa hapo ile siku Raila Amolo Odinga, na mimi naomba ndiye watu wengi wasiseme ati sisi watu wa Nyanza, ati sisi ni watu wabaya, sisi tunapenda tu yetu, sisi tuwezi sema mtu tosa. Mimi naomba hata kama mtu anakasirika mahali, najua sisi wote tunapenda Raila. Mimi napenda Raila hata kuliko vile nampenda. Kuna vile wewe umeweka percentage yako ya kupenda Raila, lakini kulingana na kura yangu moja mimi nampea kila siku. Lakini this time round mimi naomba kupata mwanaume anakusupport 15 years pia ni ngumu. Kalonzo amejaribu kama mwanaume, na mimi naomba hata kama yeye pia anaenda kuanguka huko mbele, wacha tu yeye pia aende aonje. Hata kama yeye mwenyewe pia ataingia Lake Victoria, yeye pia wacha aende aingie, tutaingia na yeye. Sasa Wakamba lazima wajipange. Kama una ID ndio uchukue ID. Kama una kichukua ID vile mchanga iko huku, tunataka ile siku. Alafu nataka kumwambia Sonko, saa hii Kalonzo anajifanya anang'ang'ana peke yake. We unafanya kazi Mombasa, sababu gani urudi ushikilie mkono ya Kalonzo? Umejua kwa nyumba, hata kama uko na wanaume wawili na mmoja ako na pesa kidogo na mmoja ako na pesa sana, kama kila mtu ametoa yake kidogo kidogo, at least kuna kitu inaweza jenga. Namwambia Sonko, rudi usaidie brother yako mkubwa. Alafu ya mwisho nataka kuongea na Sabina Chege. Sabina Chege, wewe pia unataka uwekwe kwa bipartisan. Mimi kama mimi Kennedy Songa Songa kutoka Luoland, sisi hatutambuangi wanawake. Hata najua Wamasai watambuangi wanawake, hata Waluhya. Wewe umeshaona mwanamke akichair meeting? Wapi? Wapi? Hata akipigwa, hata akipata bwana yake ni mpango wa kazi, yeye bado hawezi chair meeting na aliona live. Aliona vile bwana yake anafanya kitu, lakini hawezi chair hiyo meeting. Hawezi, iwezekani. Hiyo ni tabu. Hadi kwe ya kifo, bado hawezi. Juu ni mtu unaweza pata yeye ni mchafu. Tunajua vile wanakaa wachafu.
Alafu mwanamke ni mtu hawezi vumilia na maneno. Sasa huyu mtu kama huyu mama, kama bado tujamaliza hata 1 year, na alikuwa pande wa Azimio, amerudi pande wa Kenya Kwanza, alikuwa anapigana na Uhuru, yeye anataka leadership ya Jubilee. Sasa tutamweka wapi? Uniongeze tu moja kwa hii, naomba. Ya mwisho, wale ambaye wanatusi Raila Amolo Odinga, unatoka Luoland unatusi Raila Amolo Odinga. Una kama mtu kama huyu Gachagua. Gachagua hajui the reason why Moses hakuona Canaan. Hata Moses hakuona Canaan because mambo ya kukasirika sana. Kumbuka wale wa Israeli wakiomba maji, Mungu alimwambia ende uongee na mawe, lakini wewe alikasirika akachapa mawe. Mungu alimwambia hivi, huko utaona tu lakini hautakanyaga, lakini hakukanyaga. Ndiye nataka kumwambia Gachagua, Gachagua, Ruto anakupima. Gachagua, Ruto anakupima kwa umbali. Hautakanyaga Kanaan na Ruto. Nataka kumwambia Ruto, Ruto, kama lazima utaiba kura tena, usiende na Gachagua tena 2027. Kama ni lazima uibe kura uingie, usiende na Gachagua, huyu jamani mbaya. Alafu wale walikuwa naimba oh, si uchawi, ni maombi, si uchawi. Walipewa mchele wakakula wakamaliza. Sasa hii wamepeka macho hivi kama sisi. Nataka kumwambia watu wa Central hivi, sisi Wakamba, Wajaluo, Waluhya, percentage yetu ya manyumba hapa Nairobi ni 20%. 80 ni ya wale wanasemanga wana samba waligrab Nairobi. Nataka kumwambia hivi, Ruto, ungeanza hapa na Soweto kujenga manyumba. Tumechoka na kukaa kwa hizi manyumba za hawa. Ruto walikuwa wanasema wewe ni mzuri, jenga manyumba, tutaingia kwa hizo manyumba zako. Jenga manyumba. Unapata kama mtu umekaa kwa nyumba yake 20 years na baadaye anakuwekea kifuli na bibi amezaa. Mtu umekaa kwa nyumba yake for 15 years anakuwekea kifuli na bibi ni mgonjwa. Wewe unajua tu uendi jua kali, alafu anakuja na watu wengine bwana, unaona si kwa mbaya, au watu wa Central wanakuanga na hesabu nyingine mbaya sana. Hati nyumba ya agent unasikia kama leo wamekuja watu kama watu 10. Kwanza wakisikia wewe ni Mjaluo wanasemanga wewe ni kichwa ngumu. Mtu akiingia kwa nyumba yako anasema kama una pesa, TV ndiye anataka, gas ndiye anataka, anachagua TV tusako poa poa. Poa poa, dispenser ndiye anataka. Na yeye kwa nyumba yake analala chini. Hati ya unaweka pesa. Unaweka pesa na Yesu atarudi kama mwizi. Utakula na nani?
Sawa.